Kidedea.
Wa alaikum salam.
Kwanza pole kwa mfungo mwezi wa Ramadhani.
Shukrani sana.
Kinapanda lakini
Muhimu sana, ni jambo muhimu sana kwa kila Muislamu mwenye afya njema. Ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu, kwa hiyo lazima ufunge, Sheikh.
kuna wengine wanasema kwamba ikifika kipindi hiki wengine wanazuka kama kuna maradhi yanawasumbua.
Sasa wao imani yao kidogo itakuwa imeyumba, lakini ukijua nguzo tano manake nini, basi kila nguzo utaitekeleza katika kila muda wake.
Tuizungumzie mechi ya Simba dhidi ya Ihefu. Uliweza kutangaza mchezo ule. Mchezo kwanza uliuona kwa jicho la aina gani?
Ni mchezo ambao kwanza robo finali ya kombe la shirikisho la Azam, na kila timu ambayo inapofikia katika zile timu nane bora katika mashindano yoyote zote zinakuwa bora. Ihefu wajukuu Mbogomaji si kwamba ni timu mbaya. Waliingia wakiwa waheshimu Simba, lakini naweza nikasema kukosekana kwa baadhi ya wachezaji wao inaweza kuwa pia kumewakosti Ihefu na kuruhusu kiasi cha mabao mengi kufungwa ndani ya mechi takribani 5, 6 mpaka 7. Ihefu hawajafungwa mabao kiasi hiki. Kwa hiyo tumeona leo wamepoteza dhidi ya Simba mabao 4 na mabao 5 kumradhi. Tumeona ni kutokana na tunasema na ile quality ya mchezaji mmoja mmoja na ule mfumo ambao Simba pengine wameingia nao hii leo umekwenda kuadhibu Ihefu, na kama tulivyomsikia mwalimu wao mara baada ya mchezo anakuambia wana mashindano ya mawili mpaka hivi sasa ambao wanayatazama. Kuna NBC, kuna mchezo ambao wanakwenda kucheza kule Ihefu dhidi ya Simba, lakini pia mchezo wa robo finali leo hii kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo wamepoteza mchezo wa leo, wamezidiwa katika kila idara, naweza nikasema hivyo, kiasi ambacho Simba waliutawala mchezo kipindi cha kwanza, wamepata idadi kubwa mabao, na kipindi cha pili walirudi Ihefu, lakini tunasema ile quality ndio imeamua mchezo wa leo.
Kiwango cha hii leo Simba itoshe ishara ya kufanya vizuri michuano ya kimataifa?
Au ukiangalia michuano ya ama ligi ya ndani ama michezo kama hii ya kombe la shirikisho la Azam, sio kigezo kikubwa sana kufanya vizuri katika kombe la ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa kule tunasema kuna falsafa zake kule. Kuna timu ambazo zimekuwa na experience na wachezaji wakubwa, na wachezaji wakubwa bi maana kwamba wachezaji wenye experience ya kucheza michezo ya kimataifa. Ligi ya nyumbani unakutana na wachezaji ambao bado hata ile experience kucheza michezo ya kimataifa sio sana. Tunazungumzia mfano Azam FC, Simba, Yanga. Ni timu ambazo mara nyingi zinapata nafasi kwenda kucheza huko na kukutana na wachezaji kutoka kila nchi katika michuano ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo hii kufanya vizuri kwa Simba kwa hapa nyumbani, of course wana deserve kufanya hivyo, lakini tukikompare na ligi ya mabingwa kule kuna shughuli nyingine mzee. Yeah.
Kumekuwa na makosa ya hapa na pale, Aishi Salum Manula. Wewe kama mchambuzi, kama mtangazaji wa mpira, nini maoni yako?
Kila mchezaji ana makosa yake na kila mchezaji ana ubora wake. Tukimzungumzia Manula ni miongoni mwa magolikipa bora hapa nyumbani. Na sio nyumbani tu, tukizungumzia katika hii miaka mitano ambayo Simba wamepata kuingia robo finali si zaidi ya chini ya mara mbili. Mlinda mlango ni Aishi Manula. Kwa hiyo mistake inatokea katika mchezo, lakini kwangu mimi bado the best goalkeeper Aishi Manula.
Kiwango cha Jean Otto Baleke hii leo umetangaza magoli yake matatu. Kwa neno moja.
Jamaa anajua kufunga. Akiingia kwenye 18 anajua mpira uweke wapi. Ananikumbusha wachezaji wa zamani ambao ukiwaruhusu kuingia kwenye 18 basi utalia. Ndio huyu kijana Jean Baleke. Anafunga hat-trick, nafikiri ni ya pili. Alifunga dhidi ya Mtibwa, Simba wakati anacheza na Mtibwa kule Manungu, na leo anafunga. Hii inadhihirisha kwamba ni mchezaji ambaye anajua nini anachokifanya. Wachezaji wengi wanakosa utulivu katika eneo la 18. Baleke amekuwa na utulivu. Unapokuwa na utulivu kama striker katika nafasi 5 basi 2 utaweka. Katika nafasi 6 basi 3 utaweka. Leo Baleke tumemwona katika nafasi ambazo amepata 4, 3 ameweka. Yeah.
Neno moja. Kiwango hiki ambacho hii leo Simba anaenda kucheza na watani wake Yanga, na mchezo wa Yanga na Simba ni mchezo ambao hawa ni watani. Unaona Simba inaenda kushindana kweli kwa timu ya Yanga jinsi mwaka huu jinsi ilivyo?
Dabi bwana siku zote haina mwenyewe. Simba inapokuwa ina sheki ikicheza dabi wanapata matokeo. Yanga wanapokuwa wakisheki wakicheza dabi wanapata matokeo. Kwa hiyo dabi haiangalii ubora wa hizi timu mbili. Dabi ni mechi nyingine kabisa tofauti kabisa na mechi zingine. Unaweza ukakuta Simba wakaperform zaidi mpaka mkajiuliza kwamba Simba hii mbona hatukuiona? Au Yanga wakaperform zaidi mkajiuliza kwamba Yanga hii mbona hatukuiona? Kwa hiyo dabi ni mchezo wa kipekee kabisa na ndio maana ikaitwa dabi. Kwa hiyo kwa dabi tarehe 16 tuwaachie wenyewe hawa Kulwa na Doto kitu gani ambacho watakiamua.
Maoni yako, kuna kipindi Simba walikuwa wanamlilia forward au mshambuliaji. Kwa performance ya Jean Otto Baleke, wewe kwa mtazamo wako, itoshe kusema kwamba Baleke inatosha Simba endelee kuwapa burudani?
Aya, of course kwa sababu kazi yake ni kufunga na anafunga. Kwa hiyo kipi ambacho unakihitaji? Timu kama inalilia striker ni kwamba wanakosa mtu ambaye anapata utulivu na kufunga na kuscore.
Simba wamepata Jean Baleke na pia yuko Moses Phiri. Kwa hiyo ni mastrika ambao wanafunga of course. Phiri kwenye ligi sasa hivi ana 10 plus goals. Kwa hiyo ni wazi ni wachezaji wazuri, na kwa usajili ambao wameufanya Simba msimu huu, kwa wachezaji ambao wanaweza kusema wamelamba dume ama usajili unawalipa ama umewalipa, ni kwangu mimi ni kwa wachezaji wawili, Jean Baleke pamoja na Moses Phiri.
Twende kule kimataifa. Wydad Casablanca ni miongoni mwa vilabu vigumu pale nchini Morocco na ndio ambao wanakuja kucheza na Simba. Ukitazama tu Wydad na Simba ni kipimo cha sisi wa Tanzania ama Simba ikawa kwenda kupambana kwa uzuri zaidi?
Yeah, of course, kwa sababu ni kwenda nusu finali na kuandika historia ambayo waliweka 1974. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni kipimo kizuri kwa Tanzania kuendelea kutoa timu zetu katika michezo ya ngazi ya vilabu barani Afrika, kuingia robo finali kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho. Na mchezo huu kwa kipimo chake huwezi ukakipima kwa kusema kwamba labda pengine Simba atapoteza ama Raja atapoteza, ingawaje amini Wydad atapoteza, ingawaje katika hizi mechi kuna home and away. Kwa hiyo inategemea nyumbani unacheza kwa kiwango gani, unapata ushindi kwa kiwango gani. Ukitengeneza mazingira mazuri katika mchezo wa kwanza, ndio unajiwekea mazingira mazuri katika mchezo wa pili, kwa sababu wanasema siku zote home advantage. Unapocheza nyumbani unakuwa na advantage kubwa sana kupata matokeo.
Maoni yako, unahisi Simba eneo gani wanatakiwa wafanye maboresho kipindi ambacho wanaenda kushindana na Wydad?
Wawe timu weke tu, yaani kila mmoja atambue majukumu yake, ajue umuhimu wa mechi, ajue nini ambacho mashabiki wa Simba wanakihitaji, na wao kama wachezaji wanapata fursa zaidi ya kuonekana huko mbele na kuweka historia ndani ya klabu ya Simba. Ukivaa jezi ya Simba, bi maana ile nembo ya Simba unakwenda kuipigania. Hilo ndio kubwa kwa wachezaji.
Simba Yanga, ipi ambayo unaiona inafika mbali katika michuano ya kimataifa?
Mimi naziombea zote bwana, kwa sababu ni mtangazaji, napotangaza michezo ya kimataifa naomba sana Yanga wafike mpaka mwisho wa mashindano na Simba wafike mwisho, ili mradi na mimi mwenyewe ni enjoy kuweza kutangaza hizi mechi za kimataifa.
Ukiulizwa swali, nini ambacho kinakuvutia katika timu hizi mbili ya Simba na Yanga?
Aina ya uchezaji wao, Simba pasi fupi fupi wanafika, lakini Yanga ile pasi ndefu, pasi mbili ndefu wamefika wanakuweka. Kwa hiyo aina ya uchezaji wa Simba na Yanga ni tofauti. Simba wao ni ile tunasema kama samba, ile mdogo mdogo, ile mdogo mdogo wanafika. Yeah. Lakini Yanga, na ndio maana Yanga wana wachezaji wengi wenye mbio. Jose Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda, hata Farid Mussa Maliki ni watu wana kasi, lakini pia hata Fiston Kalala Mayele ni watu wenye mbio sana, lakini wanakuwa na mbio na faida ya zile mbio. Kwa hiyo nafurahi kumuona mchezaji anakimbia na kwenda kufunga, lakini Simba wamekwenda na staili yao mdogo mdogo, wanapiga pasi Chama kama na slow but sure, anakwenda kwa taratibu, lakini kwa uhakika zaidi. Of course kwangu mimi na enjoy sana.
Shukrani kaka.
Asante sana. Ni kwenda nusu finali na kuandika historia ambayo waliweka 1974. Kwa hiyo kwangu mimi nasema ni kipimo kizuri kwa Tanzania kuendelea kutoa timu zetu katika michezo ya ngazi ya vilabu barani Afrika, kuingia robo finali kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho. Na mchezo huu kwa kipimo chake huwezi ukakipima kwa kusema kwamba labda pengine Simba atapoteza ama Raja atapoteza, ingawaje amini Wydad atapoteza, ingawaje katika hizi mechi kuna home and away. Kwa hiyo inategemea nyumbani unacheza kwa kiwango gani, unapata ushindi.